Kwamba haki imetendeka. Tayari nimeandikia waziri wa Internal Security Professor Kithure Kindiki kumweleza kwamba ni vile tu bunge imefungwa, nilikuwa nataka niulize swali katika bunge, akuja ajibu katika Kenya mzima ikiona ni kwa nini haya yalitendeka na ni kwa nini kumekuwa na uzembe katika polisi. Kumekuwa na uzembe, ukweli usemwe. Kumekuwa na uzembe katika polisi wakati haya mambo yalifanyika, hatuoni waizi wa kuku wanafuatiliwa, wizi hapa kuna tashwishi vile ndugu yetu alituacha. Ameachwa na uhai wake. Waizi wa kuku wanafukuzwa, vijana wadogo wa bodaboda wanafukuzwa na polisi, na pahali mtu ameuliwa hatuoni pakiwekwa ile nguvu ambayo inatumika. Na kwa hivyo tuseme kwamba nitauliza polisi wetu Kibwezi, mjikaze, mtueleze ukweli. Kama haitawezekana, tutumie nguvu zetu za kuchaguliwa na wananchi hawa, kwa sababu mimi, my loyalty is to the people of Kibwezi, my loyalty is not to officers. Sijui kama mnanielewa. Tutumie nguvu zetu, tuongee na waziri, tuongee na DCI, tuongee na rais, tuletewe special squad to investigate this matter. Nataka pia kuamini kwamba this is not a return to extrajudicial killings, kwa sababu mimi kama wakili sitaki nifuate njia moja. We want to believe that this is not a return to extrajudicial killings, ambapo kitambo watu walikuwa wanachukuliwa na polisi wanauliwa na inafanyika na inanyamazika. Sijui kama mnanielewa. Na kwa hivyo tutafuata njia nyingi na tutaongea, kama ikiwezekana, tutaongea na rais na tutaongea na serikali yote. We get a special squad from the Homicide Division and the DCI ifuate haya mambo. Kama imefanyika na yeyote, halo, hiyo tutamwachia Mungu na hawa. Lakini yangu kama kiongozi ni kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Wengine wawekwe ndani ama namna gani? Yes. Kufanywa uchunguzi wa haraka zaidi. Wale ambao suspects wapelekwe kotini, washtakiwe na mauaji, si ndio namna hiyo? Hata nasikia hapa naambiwa ati alienda kurushwa kwa mto, lakini Mungu ni nani? Unamrusha kwa mto, Mungu analeta mamba, mamba anamtoa nje. Nasikia hapo hivyo ndio nimeambiwa, ama si ukweli? Kwa hivyo tutasaidiana pande hiyo. Mimi mnajua ni wakili, naelewa haya mambo vizuri. Nitaongea na vile yote itafanyika, ndio tuhakikishe kwamba imekuwa, na nitaongeza kwa sababu yeye wacha kuwa mmoja wa wale ambao ni watu wangu ambao nimeongoza hapa Kibwezi, na wacha kuwa.